Tunapozungumzia wasanii wenye tajriba la hali ya juu na wasanii tajika katika fani ya Bango Music, hatuachi kabisa kumtaja Fadhili Bavyombo. Fadhili Bavyombo ndiye mmiliki wa HOSINI Band na pia ni mkurugenzi wa HOSINI Band. Na hii ni bandi ambayo imekuwa kwa kasi sana, bandi inayofanya vizuri sana katika fani ya Bango. Na pia tumekuwa na conversations nyingi sana na Fadhili Bavyombo akisema kwamba yeye kitu ambacho anapangia kufanya sana kuhusiana na bandi yake ni kwamba anahakikisha kwamba mziki unamlipa vizuri, kwa maana mziki ni biashara moja nzuri. At the moment ukiinvest katika biashara ya mziki, basi unaweza kwenda mbali zaidi na hela ikawa nyingi sana, na pia shida ikawa ni matumizi tu pale. Na katika interview moja na Fadhili Bavyombo akatuambia kwamba yeye ameamua kuinvest sana sana katika mziki wake. Ndio maana Fadhili Bavyombo ni mmiliki wa studio, studio yake inaitwa Vyombo Records, na pia ni mmiliki wa bandi ambao ni HOSINI Band, na pia ni mtu ambaye anajihusisha na mambo mengi sana. Katika video ya leo tunaangazia kitu ambacho amekiweka pale kwenye mtandao wa kijamii, na ametangaza pale kwamba anatafuta manager wa kumanage bandi ya kwake pale. Na nikikumbuka vizuri sana, wakati mmoja nikafanya mazungumzo na msanii mmoja wa kike tajika sana, akasema katika mziki ama katika taaluma yoyote unahitaji kuwa na manager. Manager ndiye atahakikisha kwamba shughuli zote za ile taasisi zina run smoothly, na ni kitu ambacho Fadhili Bavyombo amekaa akafikiria na kuamua kwamba let me now look for a manager ambaye atakuwa anaweza kuendeleza shughuli zangu katika kutafuta tenders, kudeal na tenders na kubroker projects mbalimbali pale, ili HOSINI Band iweze kwenda mbali zaidi. Na hata akaniambia siku moja, hata kabla ya ile anniversary ya HOSINI Band, kwamba huu mwaka atafanya mambo makubwa sana, kwamba this year will be big and HOSINI Band itakuwa kubwa zaidi. So kama kuna yeye mtu ambaye angetamani sana kuwa manager wa HOSINI Band, ameandika pale email address ya kwake pale, unaweza kutuma CV yako kwenye email address yake pale na ikakuwa bora zaidi. Na email address yake ya kutuma CV yako ni elvisnyiro7@gmail.com. Na ameandika pale kwenye Facebook pale, "Wakuu, natafuta manager." Kama una qualify, unaweza pia pale kutuma CV yako kwa email address yake pale, na huenda mambo yakawa mazuri pale. Email address yake ambayo unaweza kutuma CV yako ni elvisnyiro7@gmail.com. Hizi ni habari za Bango, mtazamaji, na tunahakikisha kwamba tunaku update na kila jambo na kila tukio.